Leo tarehe 8 mwezi wa 4 siku ya Jumatano. Karibu tena kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors, I got my boy Esco Donut.
Yes, na ndugu yangu, huu ni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
That's right.
Kwa hiyo tunasema Ramadhan Karim
Ramadhan Karim kwa Waislamu wote popote pale mlipo.
ya wote kabisa, na wanasema tuzitunze swaumu zetu, maana mwezi bila kutunza swaumu unaweza ukaivunja.
That's right. Chungu cha kwanza ndo kimeanza, si ndio?
Ya kabisa
I mean cha pili kinaanza tarehe 8 hii sasa. Yeah.
kabisa, umeona. Na mimi kwa kweli napenda kuona mwezi huu watu wanakuwa kidogo swafi, watu wanakuwa wanafanya yale mema ambayo pengine yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na of course tukaribisha katika show yetu ya IG nyingine, baki na sisi pia tuko na story ya moto kwa ajili yenu, nikiwa ndugu yangu hapa akiharibiki chochote kile
That's right. Lakini before tujatazama story ya leo, tunasema tuna utaratibu wa kutoa shout out kwa fans wetu wote wa IG Live kupitia show yetu.
kabisa.
Point ya msingi ni kwamba ili uweze kusikika hapa kwenye show ya IG Live, make sure unaacha comment yako and then usisahau kulike na kushare vile vile kwa marafiki zako ili IG Live isambae duniani, au sio?
Yes, na angalia show ambayo imepita, tumepata maoni ya baadhi pia ya wadau, na nipitie basi ambao wameachia maoni yao kwenye show iliyopita, au sio?
Yeah.
Wa kwanza kabisa namuona Mwanajuma kama kawaida yake, umetisha sana, tunaheshimu sana uwepo wako na support yako ya nguvu.
Big shout out. Yeah.
Bila kusahau namuona Amina Abdalla, yes, umetisha sana. Namuona Catherine Amani, lakini pia Anifa John, saluti kwako. Anaitwa Zakira, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Saumu Athmani, naona maoni yako pia hapo umeandika vizuri kabisa. Bibi ya mkubwa kama kawaida yako, shabiki yetu kutokea Kenya, tunaheshimu pia support yako ya nguvu.
All the way kutoka Kenya, au sio? Big shout out.
Nimemwona Zainabu hapa, alipotea sana kwa muda mrefu, lakini ameachia maoni yake.
Timwema dam damu.
Timu wema, umwambii kitu yani wewe.
Yeah.
Lakini kuna Blaze D Brown na kuona pia umeachia maoni yako. Glory Tarimo, wako wengi lakini wengine nitasoma baadaye.
Okay.
Namalizia mwingine ambaye nimempa nafasi moja, Zakia Halidi.
Okay.
Waliobaki wengine katikati ya show au mwisho wa show.
Yeah, so yeah.
Yeah.
Endelea kutazama show kwa sababu kama hujasikika pengine unaweza kulisikia jina lako katikati au mwishoni mwa show. IG na zaidi ya dakika 15.
Yeah, kabisa.
So pengine ukasikika katikati hapo na ukaweza kuenjoy kusikika kupitia IG Live ya SNS.
Tumekutaja.
Let's get back to the business guys. Leo tuna story nyingine kutokea kwenye ulimwengu wa Instagram. Unafahamu IG Live ni tunazungumza sana maisha ya Instagram, right?
Mtandaoni kuna maisha, unajua ambacho napenda nakwambia kila siku, kuna maisha aina mbili. Kuna maisha ya uhalisia ambayo tunaishi sisi, lakini pia mtandaoni kuna maisha mengine ambayo watu tunaishi pia.
Yeah. Wanasema ukiwa na stress nenda IG afu pita unasoma soma comments kwenye baadhi ya posts za watu maarufu na nini, unaweza ukaona siku yako inaenda safi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kama una stress zinaondoka na kubakia ukiwa mwepesi, au sio?
Zinapungua kabisa. Kuna mafundo ya kuachia maoni.
Yeah.
Watu wamejaliwa bwana.
So guys, kwa kinachoendelea sasa hivi social media, pengine Waislamu ama watu wamefunga ambao wamefunga kinaweza kuwa kinaharibu swaumu kwa sababu unafahamu mbali na Waislamu kufunga, tupo katika kipindi fulani ambacho ni kigumu kutokana na matukio kama msiba wa Dr.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, kweli.
Mengi na mambo mengine kama hayo.
Mengi.
So unaweza kuona matukio kama haya kwa hili ambalo tunaenda kulizungumza leo limetokea Instagram, linaweza likawa ni miongoni mwa matukio ambayo yanaharibu kabisa swaumu, lakini vile vile kuvuruga ama kuwaharibia watu ambao katika maombolezo.
Yes. Swaumu za watu.
So kinachoendelea social media sasa hivi especially Instagram ni video ambayo imesambaa inayosadikika kuwa ni ya Gwajima, Mchungaji Gwajima ama Askofu Gwajima.
Yeah. Mchungaji Gwajima.
Video hii imekuwa imetembea sana kwenye page nyingi za udaku.
Yeah.
Wengi wanajaribu kuishare na kuisambaza wakidhani kwamba ni Askofu Gwajima. Kiukweli hatuna uhakika kama ni yeye ama si yeye.
Yeah, ni kweli.
Maanake sasa hivi teknolojia imekuwa, unaweza ukaona video kama ile imetengenezwa, watu wameedit, wameweka kichwa cha Gwajima, lakini mwili sio wake.
Imekuwa sana.
So sometimes sisi tunasema tunaacha mpaka yeye mwenyewe atakapokuja ku clear the air na kwa maana ya kutuambia kwamba ni imekuwaje na hichi kinachoendelea mitandaoni, ndio tutaweza kufahamu uhalisia wa hiki ambacho kinaendelea kusambaa huko mitandaoni.
Yeah. Imekuwa ni issue ambayo imeshtusha watu wengi kama ulivyozungumza, tunafahamu kabisa ni mtu ambaye ni mtu wa huduma, ni mtumishi ambaye ana waumini wengi na amekuwa akifanya ibada hizi mbalimbali, ni mtu ambaye ana heshima.
Yeah. Yeah.
So video kama ile ambayo imetembea sana mitandaoni, kiukweli watu wengi imewashtusha na imekuwa na maswali mengi kabisa, ni vipi? Na kama ulivyosema sasa hivi mambo yameendelea mbali zaidi, kuna uwezekano ikawa si yeye au ikawa ni yeye.
Yeah.
So imekuwa ni issue ambayo ina maswali mengi mpaka sasa hivi Watu wamekuwa hatuelewi nini ambacho haswa kinaendelea katika ulimwengu huo wa mtandao.
Yeah. Sawa, sasa naweza kusema hii ni video ambayo pengine watu wengi hata watu maarufu wameondoka na uoga kabisa. Kwa mfano nimeshangaa kuona baadhi ya watu wenye nafasi kubwa ama ushawishi mkubwa katika jamii wameweza kuzungumzia hii issue kwa kuposti baadhi ya clip za Gwajima na kuhusisha na hili tukio ambalo linaendelea.
Yeah.
Umeona?
Yeah, ni wengi, ni wengi.
Nimeona Maulidi Kitenge ka posti kuna ile clip Gwajima maarufu sana imesambaa akisema ni wivu tu.
Ni wivu tu na
Ameweza kuposti na kuandika kwamba hata mimi naona, umeona eh? Sasa so hivyo kuna DJ Choka, lakini kuna Edo Kumwembe na watu wengine, Haji Manara vile vile nimeona ameweza kushare.
Yeah, Choka. Edo ameandika pia. Haji pia.
So unaweza kuona pengine watu maarufu wamelipokea na kulichukua kama kutumia njia ya kufanya masihara.
Yeah, ni kweli kuna wengine ambao wanaitumia hii kama utani, lakini kuna wengine ambao wanaposti pengine kuzima, kwa sababu unajua mtu ambaye anahusishwa na tuhuma hizi ni mtu mkubwa, alafu na cheo chake pia ni kikubwa, pia ni mtu wa imani. Sasa unakuta kuna baadhi ya watu pia na watu wa imani pengine wanaposti vitu kama hivyo kuambia umma kwamba hakuna ukweli katika hili. Lakini kuna wengine wanatumia nafasi hiyo kuleta utani. Kama unaona kwa mfano msemaji wa klabu ya Simba ametumia nadhani ni kudiss timu nyingine hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwamba watu wanapost hizo clip ili kuzima issue yao kwenye masuala ya mpira huko Yanga nadhani.
Yeah. Yeah.
Unafahamu Simba na Yanga katika issue ya kugombania ubingwa.
Labda nikuandikia alichokisoma.
Yeah, labda tusomee.
Anasema kwamba nimegundua Kwasukwasu ndio wanasambaza kwa kasi ile movie ili kututoa relini baada ya kisago cha jana.
Sasa unaona kwa unakuta baadhi sasa wanatumia Yanga we.
Yeah. Kwasukwasu ndo Yanga, si ndio? Okay.
Yanga, Simba bwana.
Wana Yanga wanatumia mwanya huu kuwasaulisha watu kufungwa kwao, si ndio?
Tafadhali bwana Haji bwana, tafadhali bwana, hebu tutake radhi.
Au sio? Sawa, sasa hii imekuwa naweza kusema kama nilivyosema ni issue kubwa sana, na by the way hatuna uhakika na video hii kwa sababu teknolojia kama tulivyozungumza imekuwa ni kubwa.
Ne.
Sasa hivi hata mimi naweza nikakuedit Esco, nikakukata kichwa, nikakufanya chochote kile ninachojisikia kutokana tu na kwamba teknolojia imekuwa ni kubwa sana na watu wanaweza kukutengenezea tukio lolote lile na watu wakaamini, ambao pengine hawana uhakika ama kutokuwa na uelewa mdogo wakadhani ni kweli.
Yeah. Nilichogundua kitu kimoja, kuna baadhi ya watu mtandaoni wenye hizi page kubwa, wengine hutumia nafasi kama hizi kutafuta followers.
Yeah.
Niliona baadhi ya watu baada ya kuona hizi videos zinaenea mitandaoni, wanaamua kuzichukua na kuzipost kwenye kurasa zao, alafu wanaweka private. Anakuambia ili kuona unifollow huku. Kwa hiyo ili uende kuangalia hiyo video lazima umfollow yeye ili aongeze nini wafuasi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta baadhi ya page kubwa hutumia sasa mwanya huu kujiongezea nini watu na vitu kama hivyo.
Follows, yeah.
Of course sidhani kama ni kitu kizuri, kwa sababu ingekuwa labda ni baba yako, ni kaka yako au ndugu yako, pengine inamgusa hii kashfa, sidhani kama ungependelea sana kuposti na kuambia watu waje kuona vitu kama hivyo kwenye ukurasa wako.
Yeah. Yeah. Lakini Mbasha, unafahamu Mbasha huwa alikuwa na utofauti wa muda na Gwajima kutokana na zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Gwajima pengine alikuwa anatoka na mke wake kipindi kile.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Mbasha naye naona akaweza kutumia fursa hii like kumandama Gwajima kwa kiasi fulani. Naweza kusema katupa dongo fulani hivi la kisiasa kwa sababu hajalenga moja kwa moja, lakini kwa kile alichokiandika inalenga moja kwa moja kwamba jamaa kaona kama ndo huu muda sasa wa kutumia kusupport hii kitu kumdhalilisha askofu.
Hiyo inaitwa jua? Hiyo ni ile panya anavong'ata. Yaani panya aking'ata, anang'ata na kupuliza, usikie maumivu.
Anang'ata na kupuliza.
Kama asubuhi kisigino hakifai.
Oh yeah.
Ramani kama zote.
Safi. So unaweza kaona pengine Mbasha, lakini baadaye ameweza kuweka post nyingine ambayo ameandika kwamba naomba mtu yeyote asivujishe picha na video za huyu bwana. Ukirushiwa picha na video zake wewe zifute mara moja. Mie nimeangalia nikazifuta, sijataka kuendelea, maana aibu yake ni aibu ya jamii. Zaidi tumuombee tu, maana kila mtu huanguka na wewe hujui utaanguka katika mtego upi. Asanteni kwa kunielewa, baba mlezi.
Hiyo ni post ya kwanza.
Ya kwanza.
Kuna ya pili hapo, hebu nisome pia.
Okay, post ya pili ameandika kwamba jamani, hili sakata la Dude mimi nimekutana nalo na ninajitoa rasmi kwa wale wote mnaotaka kujionea mavitus, nenda kule kwa Kamesha, huyo jamaa ambaye ana hizo videos, ndio mambo yamewaka huko. Katika hili mimi nanawa mikono yangu kwa Pilato, na wapeni angalizo, katazameni na mumshauri azifute, wala msizidownload, maana dhambi imefika kwa mkemeaji. Sisi wana maombi tunazidi kuomba tu ili haya mambo yasije yapite, wapigwe.
Mbasha ni pastor ujue wewe.
Ni mwimbaji wa Injili lakini vile vile ni mchungaji.
Ni nasema ni pastor pia, ni mchungaji. Sasa mchungaji anaambia watu kwamba ili kujionea mavitus
Yeah. Na ndio maana nimeweza kusema ameonekana kama kulishadadia swala hili.
nenda kwenye peji hiyo ukaangalie.
Watu wengi wameunganisha kutokana na ule utofauti ambao alikuwa nao yeye na Gwajima.
Yeah.
Umeona? By the way guys, tuseme kwamba hii sio kitu kizuri kwa sababu sasa hivi kuna sheria za mitandao. Ukisambaza video hii elewa kwanza kwamba moja kwa moja sheria haitakuacha. So guys, mimi tuseme kwamba tuwape angalizo kwa nyie ambao mnakutana na hizi videos. Usizisambaze kwa maana ya kwamba kumtumia mtu whether ni WhatsApp ama sehemu yoyote ile, au hata mwenyewe kuposti kwenye page yako ya Instagram.
Yeah, ni wewe.
Achana na hao watu wa udaku, kwa sababu mwisho wa siku waga wanaishia kwenye mikono ya sheria na washazoea hayo masuala pengine. Lakini kwa sababu kuna sheria ya mitandao sasa hivi ambayo ukifanya hivyo utakutana nayo tu, lazima hawatakuacha salama, kwa sababu unasambaza vitu ambavyo by the way sio vizuri kuangalia na watoto wako, ama sio vizuri kuonekana katika halaiki.
Na kuunga mkono. Na nimeshangaa kitu kimoja, nakuta naona ukiacha video mpaka picha mwanangu.
Yeah. Yeah.
Eti picha za yule dada pia zipo. Yaani baadhi ya peji wanampost yule sister, inasemekana huyo dada ambaye alikuwa yupo na mchungaji.
Okay.
Watu wanamposti. Sasa tumejuaje?
Bwana, mtihani. Unasema kwamba teknolojia imekuwa kubwa, watu wanaweza wakazusha jambo na wakali create likaonekana kama ni la kweli, na mara zingine lisiwe hata na ukweli wowote.
Kwa sababu ilianza video moja ambayo inamuonyesha akiwa kama anajichukua mwenyewe na simu.
Yeah. Hivi kweli kwanza imagine mtu gani ambaye yuko smart kama Gwajima anaweza kafanya upuuzi ule wa kujichukua?
Video moja. Kwa kweli ukiangalia nafasi yake, ukiangalia alivyo mwenyewe, unakuta ni ngumu sana kuamini kama mtu kama yule anaweza akajichukua, kwa sababu ni mtu ambaye yupo katika nafasi ya kiimani zaidi. Sasa siamini kama yeye atakuwa ni mshamba kiasi gani, umeona, kujichukua video mwenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuamini kwa haraka haraka ni ngumu sana.
Ya, kwa kweli mimi mwenyewe ni kitu ambacho nilivyoona akijaniingia akilini. Ingawa tu imekuwa ni issue ambayo inaongelewa sana sasa hivi mtandaoni, lakini kwa akili tu za kawaida za mtu yote ambaye mwenye uwezo wa kupambanua mambo, sidhani kama kweli mtu anayejitambua kama Gwajima anaweza akafikia wakati like wa kujichukua videos akiwa anafanya pengine mambo mengine yake ya sirini, ya siri, unaelewa eh? Kwa sababu unajua unavyochukua video huwezi jua, simu yako sio kuiamini sana.
Yani kweli.
Leo na kesho umeangusha simu, watu wakachukua wakazikuta zile, wakazisambaza na vitu vingine kama hivyo. So sidhani kama alikuwa na upeo wa kuweza kufanya vitu kama hivyo, sifikiri kabisa.
Maswali yanakuwa ni mengi sana. Kwa sababu gani? Imekuwa ni kimya kwa muda mrefu, lakini ghafla tunaona zinasambaa video zikimuhusisha yeye.
Yeah.
Umeona kuna nini? Ndio maana kuta watumiaji wa mitandao, hata watu wengi wa Tanzania, maswali yamekuwa ni mengi sana. Hatuelewi ni kwa nini amekuwa anahusishwa katika tuhuma mbaya kama hizi, na of course unafahamu ni mtu ambaye anachunga kondoo wengi, inakuwaje waumini wake wakiona vitu kama vile?
Yeah. Yani kweli, kwa sababu issue itamharibia sana, kwa sababu imagine Jumapili anaenda kanisani atasimama aongee nini? Ingawa najua kwa yeye kama hajafanya, unajua inaweza kumpa confidence, lakini tayari pengine baadhi ya waumini ambao wameshatazama hizi video na wameamini kama watu wanavyoamini ambao walioko kwenye mitandao.
Yani kwa sababu unajua taarifa ikitoka kwenye jamii, ikienda kwenye jamii, kuna makundi ya watu wawili. Kuna ambao watakataa kwamba hapana, si yeye, ila wapo ambao watakubali ni yeye.
Yeah.
Wale ambao wamekubali sasa, unawashawishi vipi wasiamini kama sio wewe?
By the way, ni mtihani ambao pengine atakuja kuzungumzia Gwajima na kuweka sawa haya yote na tutaweza kufahamu, lakini kwa sasa
Umenipata vizuri? Asema yule mzee yuko smart mzee. Wewe sikilizia atakapoongea yani.
Sawa, na ndio maana nimesema mimi siamini kwamba angeweza kujirekodi kama unavyosema yuko smart na usmart wake angeweza kufikia hatua hiyo ya kuchukua simu akajirekodi ujinga huo unaofanyikaga kwenye maeneo ya faragha, kwa sababu naamini mwisho wa siku utakuja kutoka na kwenda kusambaa huko social media.
Mimi na story moja ambayo ni live kabisa.
Yeah.
Kuna mtu mmoja namfahamu, alikuwa ni mara ya kwanza kutumia hizi smartphone. Umeona? Alijipiga picha sehemu zake za siri. Ni mwanaume. Alijipiga picha na bila kujua akazi upload Facebook bila kujua. Umeona? Yaani bila kuelewa kama anafanyaje, anazipost mtandaoni. Bahati mbaya anapost tayari watu wameshaziona yani. Kwa hiyo nimejifunza kitu kimoja. Ili ni funzo pia hata kwa watumiaji wengi wa mitandao ya simu. Sioni kama kuna sababu ya msingi kujipiga picha hata ukiwa mwenyewe umekaa peke yako ndani yani.
Yeah.
Umeona? Labda umekaa uko na mke wako na mpenzi wako, unaanza kujipiga picha nini. Sioni kama kuna sababu ya msingi sana kujipiga picha. Yaani kwa sababu huwezi jua simu yani itakuwaje.
That's right. Yeah.
So kuna namna ya labda tuseme Kujifunza zaidi jua matumizi ya mitandao ya hivyo yani.
That's right. So guys, nyinyi pengine mnazitazamaje hizi kama umeshakutana nazo? Nadhani kama ni mtumiaji mzuri wa Instagram hapa Tanzania ama 255, lazima umeingia huko IG umekutana nazo, kwa sababu zimesambaa sana kwa kasi na asilimia kubwa ya Instagram sasa hivi imesahau mambo mengine yote, inamzungumzia Gwajima, Askofu Gwajima.
Kwa mkoa amegusia kidogo pia.
Ya, hii ni baada ya watu kwenda kumtagi kwenye hizi posti. Unafahamu hawa ni wamekuwa ni marafiki sasa hivi Gwajima na Makonda, Mheshimiwa Makonda. Na watu wamekuwa wakienda huko wanajaribu kumtagi kwenye hizo peji zao ambazo zimeposti hizo mambo yao ya kishenzi.
Yeah.
Na mkuu wa mkoa by the way kaweza kujibu, umeona? Kaweza kuweka posti ya video ambayo ilikuwa ni kwenye tukio la msiba wa Mengi mapokezi, na kuandika, naomba tuendelee kutafakari wema na upendo wa mzee wetu Mengi.
La msiba.
Haya mengine yatatuharibia saumu yetu tu. Kwa unaweza kaona hii ameposti muda mchache baada ya zile tags kuwa nyingi, sasa watu wakiwa wanamtag na kummention kwenye baadhi ya hizo posti.
Yani kweli. Na safi, mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa kuona kwamba pengine hakuna la msingi sana kufuatilia vitu ambavyo si vyema.
So guys, angalizo, acheni kusambaza hizi video, ziacheni kabisa kwa sababu zitaingizeni kwenye matatizo.
Yeah. Yeah.
Pointi ya msingi ni kwamba huruhusiwi kuzisambaza kwa maana ya kushare, whether ni WhatsApp, kwenye groups au sehemu yoyote, ama kumtumia mtu binafsi, kwa sababu kisheria unakuwa tayari umekiuka kanuni na taratibu, na mwisho wa siku utakutana na mkono wa sheria na hautakuacha salama, au sio?
Na kuunga mkono ndugu yangu kijana mdogo mwenye mke na watoto. Hongera sana.
Sawa sawa, mnafiki mwenye CV zako mjini by the way.
Msema ukweli, msema ukweli na kuwa mnafiki.
Baadaye ulienda Morogoro, kwanza safari imekuwaje?
Maisha yako ukisema ukweli na kuwa
Kwanza Eva huyu Tanga girl, unajua kama jamaa alikuwa na safari ya kwenda Morogoro. By then sikuharibia sana, ninakuchomea eh.
kwa nani?
Alienda Morogoro kumsalimia mtoto Nyigu eh?
No, na shamba la matikiti maji Morogoro, na shamba la matikiti nimelima.
Wacha we.
Sasa unafahamu ni mkulima, kwa hiyo sio mbaya ya kwenda kutembelea mashambani kule.
Okay. So big shout out kwa Zero Hero, lakini vile vile Anifa Jackson, Thomas Urio, au Aisha, Zainabu Mtindila, Jennifer Kisanga na baadhi ya watu wengine wengi ambao mmeweka comments zenu hapa kupitia IG Live guys.
Betisha sana Anifa. Nabu Mtindila. Jenifa Kisanga. Jenifa Kisanga umetisha sana.
Yeah, tunawapenda sana, eleweni hilo, na tunapenda kuona mkiendelea kushow love hapa SNS kupitia IG Live, kwa sababu hii ndio show yenu na hapa tunawapa fursa yenyewe kusikia, tunasikia mawazo yenu, tunafanya kile ambacho nyinyi mnakipenda. Hata mkisema siku Esco aje hapa
Kafanyaje? Nije.
kifua wazi atakuja, au sio? Au unaniambiaje Karen?
Yani kweli nitakuja kama ukihitaji. Fresh tu yani. Sio ma six pack nini kifua nini yani.
Alright guys. Sawa, sawa. So guys, tufuatilieni kwenye mitandao ya kijamii @Simulizi na Sauti Instagram, Facebook na Twitter.
Kabisa.
Mimi natumia Chris_favors.
Esco_Donald kwa herufi ndogo kabisa.
That's right. See you next time guys kwenye IG Live nyingine. Of course itakuwa ni Saturday ama Sato aka Jumamosi.